Mzazi au wewe unayenitazama, nataka nikuelekeze kitu hiki kimoja. Kutoka sasa hivi, huyu mtoto ambaye unaishi naye hapo nyumbani, anza baada ya kusikiza video hii, anza kumfundisha ajue majina yake matatu. Linus M Patrick, ajue majina yake matatu. Cha pili, ajue anakoishi ni wapi. Cha tatu, mfundishe, mpe namba ya simu, akalili namba yako ya simu kama ni mzazi au mlezi. Jitahidi mfundishe taratibu mpaka aweze kuifahamu na umjengee ile tunasema confidence, ile kujiamini. Baada ya hapo, hata akienda sehemu yoyote anaweza kujielezea. Imagine kuna mtoto, watoto wanapotea. Mtoto akipotea njia, anaulizwa ni nani, anaanza kulia. Anaogopa watu, hajui anaelekea wapi, hajui anatoka wapi. Mtoto anabidi akiulizwa aseme majina yake, ajue wazazi wake, namba za simu unaweza kutajia, hataji namba zake, namba zenu za simu ili iwe rahisi hata kumpata. Haya mambo yanatokea lakini hamwezi kujua. Yanatokea wakati ambao huwezi kujua. Kwa hiyo mtoto toka sasa hivi umfundishe majina yake matatu, ajue baba yake, mnakaa wapi? Bonyokwa, ndani ndani pale ndo anajua tunakaa Bonyokwa, Kizingiti. Hey, baada ya hapo mwambie namba za simu azikalili ili kuweza kumjengea ile hali ya kujiamini. Hata akienda sehemu yote ambayo ni hawamjui, awe rahisi kujielezea, ajielezee wamfahamu jamani. Leo hamna kuagana, niko location hapa. Minazi kama yote na jamaa wametulia leo.